Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Na kufanya kazi za usafi katika maeneo mbalimbali, kufanya kazi za kijamii, lakini tutakwenda kwenye miradi mbalimbali ambayo tumeitekeleza kuona jinsi ambavyo kama bado inaendelea kufanya kabla ya kuhitimisha kwa kilele. Sasa leo tumekuja hapa kwa sababu moja ya shughuli zetu ambazo tunazifanya ni katika kuhakikisha kwamba tunazuia vifo vya mama na watoto. Na hiyo maana tumekuja hapa katika kituo hiki cha Sokoine kuhakikisha kwamba kwanza tunaweka mazingira yakiwa safi ili hata wagonjwa wanaokuja hapa wasipate magonjwa mengine tofauti na yale ambayo wamekuja, kwa sababu maeneo yanakuwa yako safi. Lakini pili, tumeamua kuja kutoa damu ili kuweza kuwasaidia wakina mama ambao pengine watakuwa wanahitaji damu wakati wanaendelea kujifungua. Kwa hiyo hapa ndio maana tumekuja kutoa damu ili kuweza kuwasaidia wakina mama na kupunguza vifo vya mama ambavyo vinatokana na matatizo ya kujifungua. Lakini tatu, tumeleta vitu kama maji kidogo, sabuni kwa wale wakina mama ambao tayari wamejifungua wanahitaji kusafisha nguo zao na nini, lakini vile vile sukari kwa wale ambao wanatazamia, ili tu kuona namna gani, kwa sababu wao ni sehemu ya jamii ambayo tunaihudumia na ni sehemu ya mafanikio ya SEMA tangu imeanza mpaka leo tumeweza kutimiza miaka.
Haswa kwa tunategemea sana madamu mashuleni. Kwa hiyo ikiwa labda kipindi cha shule zimefungwa, tunapata ugumu kidogo wa kupata damu kwa sababu jamii bado haijapata uelewa mzuri kuhusu kuchangia damu. Kwa hiyo tuna kipindi cha shule zikifungwa, zoezi la damu linakuwa ni gumu kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa jamii kuona umuhimu wa kuchangia damu na waweze kutuchangia damu. Sio tusubiri tu mpaka mashuleni waweze kutuchangia damu, lakini hata watu wazima kama kwenye hizi taasisi hivyo tunavyoona SEMA amekuja kujitolea, mataasisi yako mengi. Kwa hiyo.
Kidogo mlicho kuja nacho kwa niaba ya uongozi wa kituo, mimi nitasema asante, na vile vile mmetusaidia sana kwamba mama anapokaa mahali pasafi anafarijika, anapokuta yani hata kama maumivu yapo makali sana, ukikuta mahali pako vizuri, hata yale maumivu yanapungua. Kwa tunashukuru sana na hongereni kwa kutimiza miaka 25. Lakini pia tunashauri basi muhamasishe na mashirika mengine wafanye kile mlichokifanya. Karibuni sana.
Ustadhi Ramadhani Suleimani. Ni tu kwamba tunashukuru ndugu zetu wamekuja kwa ajili ya kutoa msaada, wamechangia swala la damu, wameleta pia baadhi ya vifaa kwa kina mama. Sasa wamesaidia kitu kama hicho. Mimi naweza kusema tu kwamba kwa sababu huwa mara nyingine damu inahitajika kwa haraka, wanandugu wanakuwa hawajitokezi kwa haraka. Tunaomba watu waweze kujitokeza, waweze kuchangia hilo swala la damu. Ni jambo zuri sana, hata pia lina malipo mbele ya Mwenyezi Mungu, sababu utakuwa umeokoa maisha ya mtu kwa haraka haraka. Na huwa ndio kuna utaratibu kama huo, basi inakuwa ni kama usumbufu, lakini tunashukuru ndugu zetu wamejitahidi, wamefika, wamechangia damu. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Mimi naitwa Pili Hasani. Nashukuru kwa msaada huo, nashukuru na tunahamasisha wengine kwa mchango wa damu kwa sababu ni msaada mkubwa kwa jamii.
Shukuru kwa msaada wenu, muendelee kutusaidia hivyo hivyo, na tunahamasisha na wengine pia.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.